Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu mtazamaji wa IBUN JAZAR TV pote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu Maridhawa, kipindi tunachojadili masuala ya ndoa na mahusiano. Katika kipindi hiki huwa tunaangazia changamoto mbalimbali zinazozikabili ndoa pamoja na mahusiano, hasa katika kizazi hiki cha sayansi na teknolojia, lakini pia kuangalia ni kwa namna gani, njia gani sahihi ambazo zinaweza zikatumika katika kutatua changamoto hizi. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, siko peke yangu katika kipindi hiki, bali niko naye Dr. Maulid, ambapo tunakwenda kujadili mada inayosema ni kwa nini wanawake wengi katika zama hizi wanachukia sana ndoa za mitara. Dr. Maulid, karibu sana katika kipindi chetu.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha na nafurahi kushare jambo hili, angalau nitatoa ule mtazamo wangu, lakini sitatumia akili yangu bali nitatumia ushahidi wa aya na baadhi ya tafiti za kisayansi.
Naam, asante sana. Unaweza kujiunga nasi kwa kuandika comment yoyote hapo chini kwa kile ambacho unakiona. Maoni yako ni muhimu sana katika kipindi chetu, lakini pia unaweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la IBUN JAZAR TV. Lakini kumbuka tunajadili mapenzi kisayansi, lakini pia kufata mienendo ya hadithi pamoja na Quran. Tuanze kuangazia mada yetu. Dokta, wanawake wengi, naposema wanawake wengi maana yake naweza nikachukua katika asilimia 100, asilimia 90 kwa utafiti ambao umefanywa ni wapingaji wakubwa sana wa ndoa za mitara, na wengi wanatoa sababu ya kwamba wanaume wengi hawajaielewa ile aya ambayo Mwenyezi Mungu ameiruhusu mke zaidi ya mmoja. Wanaume wengi hawajaielewa ile aya na wengi wanakurupuka sana katika kuoa mke zaidi ya mmoja, ukizingatia kwamba jambo lolote analolisema Mwenyezi Mungu linakuwa na hekima na busara ndani yake. Wanawake wanasema wanaume hawajaielewa aya, na ndiyo maana kila wanapooa, kila wanavyoingia kwenye mchakato wa ndoa za mitaara, matatizo yanazidi kila siku. Dokta, hili limekaaje?
Kwa mimi sisemi kama wanawake wanapinga. Wanawake hawapingi, isipokuwa ile ni defensive mechanism. Kwa sababu sisi wanadamu tuna njia nyingi za kujifunza, nadharia nyingi za kujifunza zipo, lakini mojawapo ni observational learning, kujifunza kwa kuona mtu mwingine, au vicarious learning, kujifunza kwa kuona maisha ya mwingine, mateso yake au furaha yake. Kwa hiyo kutokana na uzoefu waliokuwa nao wamekuta wengi katika ndoa wananyanyasika. Na hata mimi mtu ambaye anataka kuwa na kuongeza mke na mshauri na mambo matatu au manne yafate
Kabla hatujafika kwenye hayo mambo matatu manne, wanawake si kana kwamba unawatetea wanawake kwamba hawapingi mitaara, ila kwa sababu wame observe matatizo na changamoto mbalimbali ambayo wenzao wanayapitia, sasa wanakuwa sasa wagumu sasa kuafikiana na aya ya Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo?
Hapana, hawawi wagumu kuafikiana na aya ya Mwenyezi Mungu, bali wanajitetea. Ile ni defensive mechanism. Na katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 aya ya 127 mpaka 28 Allah amezungumza, lakini akasema kitu, walan tastatiu an ta'dilu baina nisai walau harastum fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa. Kwa hiyo aya hii Mungu kashasema kamwe, never ever, hamtaweza kuwafanyia uadilifu wanawake, sawa, japokuwa mtakuwa mnapupa katika hilo, lakini musimili upande mmoja kiasi kwamba mwingine ukamwacha hajui kama kaolewa au hajaolewa. Sasa pia aya hii imeweka tahadhari, kwa nao bado wapo kwenye tahadhari, sio kupinga maandiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dokta, turejee kabla ya kuangazia kuwashauri wanaume wanaotaka kuingia kwenye mitaara. Najua wewe una mke zaidi ya mmoja, ni kweli?
Ni kweli, na mke zaidi.
Yeah. Kwa hiyo ushauri unaotoa ni wa kisomi zaidi, lakini pia wa ki-experience.
Better than is good a teacher. Kwa hiyo sio tu nimesoma bali pia na experience, naishi na hayo maisha.
Okay. Ya, maswali yangu yatajikita kwenye aya ile aya ambayo Mungu iko katika Suratu Nisai, aya ambayo anairuhusu. Hebu tuirejee ile aya, alafu tuje sasa kama ni kuafikiana na wanawake au kutoafikiana nao. Tunaomba tupitishe kwenye ile aya ile fankihu ma taba lakum minan nisa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 aya ya 3 Allah anasema kwanza alitaja haki za mayatima, alafu baadaye akasema mkiwa mmeshindwa katika hili basi ndio akasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Kwa hapa Mungu ameweka condition maalum, mkishindwa kuwafanyia wema, kuwafanyia uadilifu watoto yatima, basi oeni wanawake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, sawa. Lakini mkishindwa, mkihisi kwamba hamtakuwa waadilifu, oeni mke mmoja. Kwanza hii aya ijaamrisha, imeruhusu. Lakini Mama Aisha radhiallahu anha anasema kwamba kabla ya hapo mtu alikuwa anakusanya wanawake atakavyo. Kwa aya imekuja kuleta limit. Kwa nini imekuja kuleta limit? Baada ya kuonekana kwamba wanawake wananyanyaswa, wanakandamizwa. Na ndio maana ikaweka limit mwisho wa 4, lakini pia ikaweka pia hata ukitaka kuna condition maalum, sio tu unachukua chukua.
Kuna condition ni uadilifu.
Yes, uadilifu.
Uadilifu, tuanzie hapo. Uadilifu ambao unazungumzwa na Mwenyezi Mungu. Uadilifu ambao unazungumzwa na Mwenyezi Mungu. Tuanzie hapo kwenye fa illam ta'dilu fawahida. Uadilifu ambao Mwenyezi Mungu ameuzungumzia kama uadilifu, yani ni uadilifu gani na mtu anaweza kapimwa vipi kwa huo uadilifu mpaka aoe mke mmoja? Yani kwamba tukimwangalia huyu nasema no, huyu hawezi kuwa na mke zaidi ya mmoja. Uadilifu ni uadilifu gani?
Katika uadilifu Qur'ani yenyewe kwanza inajitafsiri yenyewe. Sawa? Katika hii surati Nisa hiyo hiyo katika aya ya 128 Allah anasema 27, 28, 29 Allah anasema walan tastati'u an ta'dilu baina nisai walau harastum, kamwe hamtaweza kuwafanyia wema, kuwafanyia uadilifu wanawake japokuwa mtakuwa mnapupa. Katika tafsiri ya Sheikh Abdurrahmani Saadi, sawa, anasema hapa uadilifu unaokusudiwa ni wa aina tatu. Kwanza an-nafaqa, matumizi, walmaskan, sawa, na kuishi, na mavazi. Yani uadilifu huu wa vitu vya kimada ni lazima, lakini akasema mumesamehewa kwamba hamtakuwa waadilifu katika vitu viwili, alwata walhub, alhub walwata, katika lile tendo la ndoa, sawa, lakini pia na hisia za mapenzi, kwa sababu hisia hatuzimiliki sisi, tunamiliki matendo. Kwa hiyo tutaulizwa katika matendo.
Samani, hisia hatuzimiliki ili tunamiliki matendo. Hii sijaielewa.
Labda nikitaka nikupe mfano hai, sawa, nipe simu
Yeah.
nichukie hapo. Umenichukia?
Hauwezi ukajua kama nimekuchukia.
Anakuuliza sasa, wewe umenichukia kwa nini umeshindwa?
Siyakuchukia. Kwa sababu hakuna sababu ya mimi wewe kuchukia.
Okay, sawa, lakini mbona nimekwambia simu umenipa?
Ni matendo, ni tendo.
Yes. Kwa hiyo hisia hatuzimiliki, isipokuwa tunamiliki vitendo.
Ndio. Sawa?
Kwa hiyo kitendo cha kutumia pesa, wewe unaweza ukafanya jambo hili, kumwandalia makazi mke kwa sababu ya mahitaji yake, kumnunulia mavazi kwa sababu ya mahitaji yake, hivi ni vitendo. Kwa hiyo vitendo hivi tutaulizwa siku ya Kiyama, Allah atatuuliza. Lakini kwenye hisia inategemea na modi yako uliyoshinda nayo siku hiyo, lakini pia kwenye hisia inategemea na uzoefu ambao umeishi naye mke huyu na mke mwingine. Lakini pia wanasayansi kingine wanasema attachment style, mtindo wa maisha. Kwa kuna mwingine katika attachment style yake ukimfanyia hivi ana furaha zaidi, mwingine ukimfanyia hivi afurahi. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunahukumiwa katika matendo, sio katika hisia.
Umezungumzia hisia na kitu gani?
Na matendo.
Umezungumzia kitu na matendo.
Yes.
Okay. Kitu tulichosamehewa ni
Kwa hiyo tumesamehewa hisia.
hisia.
Yes.
Okay.
Alhubu walwata, tendo la ndoa na mapenzi. Mapenzi ni hisia, na tendo la ndoa inategemea siku hiyo mudi yako ilikuwaje. Kwa mfano, labda ulilala huku ulikuwa na mudi nzuri, sawa, lakini leo zamu ya huku kutwa nzima ulikuwa na msongo wa mawazo. Huenda kuna mtu alikukera au mambo maisha, biashara haijaenda vizuri, kazi na nini, kwa hiyo mudi yako imeharibika. Kwa hiyo huku unaweza ukalala tendo la ndoa ukashindwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukimiliki wewe kiko nje na uwezo wako.
Naam, shukrani sana Dokta. Ndugu mtazamaji wa IBUN JAZAR TV, mada pevu hii, mada ambayo imekuwa ni kizungumkuti katika jamii tuliyokuwa nayo, wanawake wengi wakiwa wanachukia ndoa za mitaara. Sababu ni nini? Wanaume, wanawake, nani alaumiwe katika hili? Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Twende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea.